Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmahoete thirikari ya gĩbũrũri na ĩrĩa ya kaunti ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra thibitarĩ mwena ũcio ciĩna ndawa cia kũigana. Makĩaria hĩndĩ ya kambĩ ya bũrĩ ya ũrigiti ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ Sacco ya Iria ya Githunguri, aikari aya moigĩte rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ cia mũingĩ mwena ũcio matumagwo chemistiini kũgũra ndawa iria mendagĩrio na thogora wa igũrũ.
Mkienda kumwangalia huko mtapata nyumba kweli iko na wafanyakazi wako, lakini kwa matibabu utapata hatakuwa na dawa, na tunangojea hivi karibuni dawa itapatikana, kwa sababu wakati rais alikuwa amekuja hapa kwetu alituambia tutashughulikiwa. Pia gavana yeye mwenyewe amekuwa akisema atashughulikia, lakini saa hii utapata watu wanatolewa hapa wanapelekwa Kiambu. Akipelekwa kwa Kiambu unakosa madawa kwa sababu pengine shida yake iko juu kidogo. Hii ugonjwa wa saratani kwanza iko nyingi sana hapa. Iko nyingi zaidi. Wakipelekwa Kiambu alafu unatolewa hapo wanapelekwa huko KU. KU sasa ukienda huko ni kufa na pesa. Kwa hivyo serikali pengine tusaidie tuone itakuwa namna gani, lakini kwa sababu sisi ndio serikali, tuseme wale ambao wako kwa kitu watuletee dawa kwa sababu walisema wako nazo, na sisi huwa kuna jinsi ya kupeana pesa ili tushughulikiwe kwa kila kitu.
Nimekuja hapa kwa sababu tuliitwa na hii Sacco, Community Sacco, GDC, kwa sababu ya matibabu ya bure. Lakini wamefanya vizuri sana kwa sababu ya kutuita hapa diposa tupewe hii huduma. Na nikaagizwa pia kesho niende hospitali ya serikali kwa sababu wanataka kufanya test za arthritis. Ingine hamna madawa. Mwishowe tunaenda kununua kwa chemist. Lakini hapa tumehudumiwa vizuri sana. Bwana Gavana Wamatangi atuletee madawa katika hii zahanati yetu ya hapa Githunguri, kwa sababu akiwa kule kwingineko anasema kuna madawa, lakini tukija hapa we end up buying.
Ngĩribotera Kihooto FM, rĩakwa nĩ Macharia wa Mwangi.